Tajiri Kidali alitupa pete ya uchumba kwenye pipa la takataka. Chausiku akaona pete hiyo na kuichukua. Chausiku alipoona Tajiri Kidali anaondoka alikimbia hadi mbele ya gari na kusimama. Tajiri Kidali alitoka. Umeumia?
Umeacha pete yako.
Jina lako nani kwa?
Kila mtu ananiita Miki Cha.
Mwamba alijua mama yake wa kambo alikuwa akimfuatilia ili na kutaka kumtafutia mwanamke wa kumuoa. Uko tayari kuwa mke wangu? Yaani nataka nikuoe.
Kwani wewe mkaka kuoa ndo nini?
Mwamba akacheka na kusema, ukikubali nikuoe nitakununulia chips zege. Chausiku baada ya kusikia atanunuliwa chips zege na miguu ya kuku akakubali. Tajiri akamwambia msaidizi ampeleke binti hospitali kwa ajili ya uchunguzi, maana ni kama vile dishi limeyumba. Baadaye majibu yakatoka kuwa binti amejeruhiwa kichwani na kumbukumbu zake zimepotea, hivyo itabidi asubiri kumbukumbu zirudi ndipo amuoe. Ila Tajiri Kidali hakujali hilo, kama binti dishi limeyumba. Kuanzia hapo akaanza tena kumpa muda, kumpa muda mwingi, kucheza sana, kuimba wimbo wa mtoto kauta, mtoto kauta, hadi siku alipokutwa na mama wa kambo. Tajiri Kidali japo alimwambia mama yake kwamba binti dishi limeyumba, ila mama wa kambo akamwambia binti,
Kama utapiga magoti na kuniomba msamaha nitakupa hela ukanunue pipi eh?
Bidada akasema, Kweli bidada alifanya hivyo.
Aibu utaona wewe.
Kilichofuata mama wa kambo na mwanae alibaki tu mishangao. Mama wa kambo akaamini kwamba mwanae angeoa kichaa, aliondoka kwa hasira. Baadaye mama alimfuata binti akiwa peke yake, akamwambia, Bidada akakataa na kuanza kuzichapa na mama mkwe.
nataka umchunguze mwanangu.
Mwisho wa ajali. Mama wa kambo alimsukuma bidada akapiga kichwa kwenye meza. Mama wa kambo alijua kaua, akamwomba mhudumu amchukue ampeleke ukumbini ili akamsingizia mtu mwingine, lakini kumbe ilikuwa njia ya kurudisha kumbukumbu zake. Kumbe bidada ni binti wa mfanyabiashara mkubwa hapo mjini. Mchumba wake na dada yake wa damu aliwafumania wakimsaliti siku ya ndoa, jambo lililosababisha kupoteza kumbukumbu. Ile kufungua macho akakutana na yule mchumba wake aliyemsaliti. Mwamba aliposikia demu kuwa akawa kichaa akamkataa kama mjui. Bidada naye akajifanya bado hakumbuki kitu, akamchapa mwamba kibao, kisha akasema,
jamani, mzimu, mzimu, mzimu umegonga mtu, mzimu jamani umegonga mtu na gari lake.
Ukumbi mzima ukawa ni mishangao tu. Acha kuongea upuuzi wewe kichaa. Akapigwa tena kofi. Mwamba akakasirika na kuita walinzi, ila ghafla Tajiri Kidali akaingia. Nini kinaendelea hapa? Bidada akasema,
angalia, amenipiga, amenitoa damu, nahisi kufa, nahisi kufa, usimwache.
Tajiri Kidali akaagiza, kamateni huyo mbwa haraka, kamfungieni. Kilichofuata ni nini? Comment mshangao tu. Naitwa Kingson, share, like, follow na subscribe kwa video zaidi.